Wajumbe wa kamati kuu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Geita wameeleza kumuunga mkono makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Tundu Lissu katika kinyang'anyiro cha nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa. Wakizungumza na waandishi wa habari mkoani Geita, baadhi ya wajumbe akiwemo Samuel Lioba, mjumbe wa mkutano mkuu katika jimbo la Geita Vijijini, na Patrick Kagulusi, katibu wa Chadema wilaya ya Bukombe, walisema wamepoteza imani na mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe. Wamependekeza Lissu kuchukua nafasi hiyo kwa kuwa wana imani ana uwezo wa kuleta mageuzi ndani ya chama. Kwa upande mwingine, wanachama wa chama hicho walitaka mjadala wa nafasi za uongozi ndani ya Chadema kufanyika kwa uwazi bila kushinikizwa, wakisema demokrasia ndani ya chama hicho ndio msingi wa kuimarisha taasisi hiyo kisiasa. Hii ni News Update Media.
Kwa hali iliyofikia sasa hivi kwenye chama chetu hiki, chama kimekuwa. Mheshimiwa Mbowe tunamshukuru sana namna alivyopokea chama tangia miaka aliyoanza. Huu ni mwaka wa 21. Amefanya kazi kubwa sana, chama amekiendesha kwa kufuata misingi ya sheria na katiba. Lakini kama tunavyojua, uongozi wowote ule unapokuwa umeongoza kwa muda mrefu, inafikia unaachia na wengine kwa ajili ya kuendesha taasisi hii. Ni taasisi kubwa, ili pale anapokuwa amefikia na huyu anayekuja kuanza aanziepo aendelee kwenda mbele. Tunakuwa tunashangaa sana kuona wenzetu hasa wale wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sasa hivi ndio wamekuwa watetezi wa Mheshimiwa Mbowe kwamba anafaa, na wakati wao ndio walikuwa wanasema kwamba amekuwa mwenyekiti wa maisha. Sasa kwa kuwa tumeamua kwamba nani wa viongozi wengine wamejitokeza, mwaka huu tunaenda na Mheshimiwa Tundu Lissu au mwenyekiti wetu kwa ajili ya kuvusha hiki chama chetu ili kisonge zaidi. Kwa nini tunamhitaji Lissu? Lissu tunamhitaji kipindi akiwa makamu wa rais, akaja akagombea na mwenyekiti wa chama taifa, alifika maeneo hata kwenye jimbo ninalotokea la Geita vijijini. Kuna mauaji alikuwa yanaendesha pale kiholela holela sana, ambayo mwenyekiti aliyopo alikuwa alishashindwa kuyakemea kwamba kwa nini watu wanaua kwenye hifadhi ya Rubondo. Lakini tulipokuja kutoa zile taarifa na takwimu za watu wanaouawa, alipoingia pale akalisemea vizuri na kwenye vyombo vya habari mpaka BBC na sauti ya Ujerumani kwamba kuna Watanzania wanauawa kwenye hifadhi ya Rubondo, lakini na hifadhi ya Serengeti. Wote mnasikia na mkitafuta hiyo taarifa zipo. Lakini kwa msimamo aliokuwa nao alivyoongelea hayo masuala, mpaka leo hii yalishakoma. Mauaji hayaonekani pale. Sasa nimefikia hatua kwamba Chadema ikipata mwenyekiti wa aina ya Lissu, huko tunakoenda, na maana mambo yanaenda kuwa mazuri. Kwa sababu chama chetu sasa hivi imefikia hatua ambayo tunafanya mpaka na chaguzi za kuanzia mwaka 2015 tukaja 2019 na huu mwaka 2024. Tunapokuwa tunajiandaa vizuri wagombea, tunawaandaa vizuri wanaingia kwenye uchaguzi, lakini matokeo yake tunakuja uchaguzi unavurugwa kwa namna ile ile ya uchaguzi wa mwaka 2015. Sasa sisi hatuwezi tukawa tayari kwa tunaona kwamba tunasumbua watu wetu wanaingia kwenye uchaguzi. Inapofikia hatua chama kinaenda kinavurugwa, uchaguzi wetu zinavurugwa, alafu mwenyekiti anakaa kimya. Sasa tunatoka mwenyekiti ambaye anafanana na Lissu, ambaye ndio atakuwa na maamuzi magumu, ambaye anasema kwamba jamani, kwenye uchaguzi huu tunaingia kwa sababu hii na hii na hii. Na hatuwezi tukawa tunaingia kwenye uchaguzi tunatumia gharama zetu, alafu baadaye tunakuja tunavurugia uchaguzi wetu, alafu tunaona kwamba ni sawa sawa. Na mwakani ni uchaguzi tena tunaitishwa kwa hali hiyo hiyo. Sasa imefikia hatua ambayo sasa tunakataa kwamba tunamhitaji mwenyekiti ambaye atatuambia kwamba tunaingia kwenye uchaguzi ndio. Je, tumejipangaje? Tumejipanga kisawasawa. Tutakapoingia kwenye uchaguzi na wale wenzetu wajue kwamba sasa kweli Chadema imeingia kwenye uchaguzi, tusiwa kama sisi ni muhuri. Yaani tunapiga muhuri kwamba tumeingia kwenye uchaguzi, kumbe tunaenda kwenye uchafuzi. Sasa ndugu wanahabari na wajumbe ambao mmehudhuria hapa, tunaomba wanachadema popote pale walipo, Mheshimiwa ambaye tunamheshimu ni mwenyekiti wetu ambaye anaenda kumaliza muda wake, na hata mzee unapokuwa na familia, inapofikia hatua unakabidhi vijana kwamba waendelee. Ukiangalia kwenye kamati kuu mle, yeye ndio mzee kuliko viongozi wote ambao wako mle. Sasa kama ndiye mwenyekiti wa chama, inatakiwa akae pembeni kama mjumbe ashauri, atakapoona vijana wanaenda tofauti aseme kwamba hapa hapana, twende hivi. Anashauri kama mshauri. Sasa tunataka Mheshimiwa Lissu apeleke chama hiki mchaka mchaka, ili hata na hao watesi wetu tunapoenda 2025 wajue kwamba kweli Chadema inaingia kwenye uchaguzi na imejipanga, na hatujawahi kuacha kujipanga kwa namna yoyote ile. Tunajipanga, tunaingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unaharibiwa, alafu mwishowe Mwenyekiti anakaa kimya. Tulishangaa hata kwenye serikali za vijiji, chama vyama vingine hata vidogo vimetoa tamko kwamba uchaguzi umeharibika, yeye ni kimya. Hata sikumbuki yeye alitoa tamko lini, na yawezekana ni baada kuwa amesinikizwa na watu kwamba kwa nini usiongee hata kidogo. Sasa tunamuomba akaya apumzike kidogo, tumulee, ameisha kuwa mzee wetu, ana umri mkubwa, tutakuwa tunamheshimu na chama chetu na viongozi wanaoingia, timu inayoingia itajua kwamba yule ni mstaafu wetu ambaye atakuwa ni mjumbe mkutano, atakuwa mjumbe wa kamati kuu taifa kwa kipindi chote ambacho atakuwepo. Lakini pia tunapokuwa tunaingia uchaguzi ni gharama. Tunahitaji viongozi ambao sasa watakuja na maono mapya kwamba bana, sasa chama kimeisha kuwa kikubwa, chama kitapataje mifumo ili watu wanapoingia kwenye uchaguzi waje wapate kwamba rasilimali wanazozitumia kusaidia wale wagombea. Sasa hivi inafikia sehemu ambayo mgombea ukimwambia kwamba nenda ukagombea nafasi, anakuwa na mashaka kwa sababu ya namna gani chama kinakosa matamko ambayo yanaonekana kwamba yanaenda kwa misingi ya kisiasa. Sasa kwa wao wote ambao wamegombea wamechukua fomu, yawezekana na yeye ana matamanio kwamba kesho aje atangaze kwamba anagombea. Sasa tunamshauri na tunamuomba kwa busara ile ile anasema kwamba familia yake imemsihi sana kwamba apumzike, na familia ya Chadema ambayo ndio sisi tunamuomba na sisi kwamba apumzike. Atakapopumzika sio kwamba atakuwa yuko nje ya mfumo, ina maana bado ana ushauri mkubwa kwa viongozi watakao kuwepo. Yaani tunachosema kwamba tunataka tuingie kwenye uchaguzi, tunajua kwamba tunaingia Chadema ile iliyopita kipindi cha nyuma. Mheshimiwa Mbowe kipindi cha nyuma alikuwa ni mwenyekiti mzuri, alikuwa ni kiongozi kwa sababu alikuwa na nguvu, ni kijana. Sasa ameisha zeeka, akae pale nyumbani aona angalia na wajukuu. Tutamhitaji kwenye kikao pale, atakuja atashauri. Atashauri kwamba bwana, kikao hiki kinaendelea hivi.
Jua, lakini kwa sababu tayari ni demokrasia, tunaamini yawezekana akachukua fomu. Lakini sisi tuliokutanika hapa, Makamanda Peoples, sisi tuliokutanika hapa ni kambi ya Tundu Lissu, na kwa sababu sisi kama chama cha demokrasia kuwa na upande sio kosa, na kwa ujumla wake viongozi wetu wote hawa wawili tunawapenda, mpaka hivi tunavyoongea ni viongozi wetu wa chama kabisa wote. Lakini kwa sababu pia kugombea, kila mtu ana fursa ya kugombea kwa nafasi anayoitaka. Kwa hiyo tayari tumeshamuona makamu ameshachukua fomu, lakini pia yawezekana na mwenyekiti akachukua fomu. Sasa lakini pamoja na kuchukua fomu wote hawa wawili, sisi tuko upande wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Na kwa upande wangu binafsi, ni kwa nini tuko kwa upande wa Mheshimiwa Tundu Lissu? Ni kwamba kwanza tumemuona, na kama anavyosema yeye amekuwa ni mjumbe wa kamati kuu miaka 20. Lakini pia tumemuona mapambano yake kwa kweli ni ya damu na jasho, jasho na damu tumeona. Lakini bado katika kupigania chama na kukijenga chama, amekijenga chama kwa ukaribu kabisa na wanachama pamoja na viongozi. Hatujaona mahala popote ambapo kwa kweli amekuwa tofauti na misingi ya kichama.